Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi.
Dada, watu wengi unajua kwenye matukio kama haya huwa wanasubiri basi, umeshaongea watu wote, tumeshamsikia Juma Lokole, tumeshamsikia Kalima Story, tumeshamsikia nani, tunamtaka dada wa taifa ongee. Unajua kwa mfano kama ile issue ya Esma kuachika kuachana na Msizwa na akaandika akaongea mambo mengi sana. Walikuwa wanasubiria Esma ataongea nini? Na nani Mange Kimambi akaongea, Mama Dangote kuongelea mtoto si Nyange, akasema dada wa taifa tunataka aongee. Baadaye naye akaja akaongea. Kwa hiyo maana yake huyu huwa kama vile anakuwaga mtu ambaye ni wa mwisho, anafunga mjadala.
Anatoa hitimisho.
Kwa hiyo na ujio wa Tanasha kwa Diamond asingeweza kukaa kimya.
Alikuwa amenyamaza kwanza.
Amesubiri kwanza watu waongeongee, ni akasema na mimi nakuja. Kaeni tu mkao wa kula muda sio mrefu na mimi natia timu.
Sasa Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumpost hapa Diamond Platnumz. Diamond akiwa na Tanasha akiwa pale nyumbani kwake wanajiandaa kutoka kwenda Element Club, au sio?
Okay, kwenye show.
Kwenye show. Sasa akaja akaandika kwamba kwa wanaume wengine don't try this kama huna hela. Ndugu yangu anasema it won't work.
Okay.
Manake kwa sisi ndugu yangu fanya kazi
Ambao tuna pesa haifanyi kazi. Yani manake hizo issue ambazo tunaziona kwa Diamond, watoto wanakuja, mwingine wanapishana, yani wanawake wanapishana.
wanaenda
Manake uchawi ni pesa.
aha
Kwa manake ungekuwa ni mtu mwingine, yani unajua kabisa kama mimi nimezaa na fulani, alafu anakuja na yule mwingine ambaye umezaa naye anajua kwamba hivi fulani kaenda kwa mzazi mwenzangu, fresh maisha yanaendelea, naye akitoka na mimi naenda.
kwa fulani akitoka naona mvizia.
Hiyo kwamba kama una pesa ndugu yangu utazidi kusikia tu kwenye magazeti na kwa Mondi basi.
Anataka kusema kwamba du, ila Diamond ana raha jamani, yaani wanawake zake wana kazi ya kupishana ya poti, kupandisha watoto mandege. Ka! Jamani, kizee mwenzangu wa Sauzi, ebu grow up bwana. Hivi huoni aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hawa wakina Tanasha watasingizia umri unasumbua. Wewe kizee mwenzangu unasingizia nini? Tanasha mi namuelewa, anatafuta maisha na kuboost career yake. Yule wa Sauzi kwamba anaidai yeye ni tajiri, why anafanya huu ujinga?
Kwa maana yake anamtetea Tanasha kwamba Tanasha yeye anachokifanya ni kuboost maisha yake ya muziki nini kila kitu, yani kikae fresh. Kwa je, Wasauzi yeye mtajiri anataka nini?
Je, yule wa Sauzi ambaye ni tajiri anataka nini?
Okay, huyo dada wa taifa.
Anasema so baadaye Bitukinao will go back there and stay in the same house again. Jamani, kwani ya Diamond ni ya dhahabu ama? Mnajua mimi sielewe haya mambo.
Mwende na special gani?
Kwamba anasema baadaye utamuona tena Bitukinao ambaye ni Zari anaenda tena kukaa kwenye nyumba kama ile, kwenye nyumba ile ile.
Okay.
Anasema kwamba kwani ya Diamond ni ya dhahabu? Sijui nini hiyo.
Ni special, sisi hatujui.
Hatuelewi. Anasema kwanza, why mnapandisha watoto mandege? Why yeye asiende kuona watoto au atume mama yake abebe watoto waende da? Why wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe ujicholeshe? Kama Zari alivyokuwa kwamba anafuatana na Diamond mpaka mpirani. What was that for? Kama sio kujichoresha ni nini? Na ndo mwanaume anazidi kukudharau na kukuona wewe ni cheap. Alafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Diamond Platnumz za siku ile pale mpirani, unaona kabisa nani ambaye alikuwa anashoboka na nani ambaye alikuwa hana time na mwingine.
Kwa yeye aliona kwenye zile picha akaona kwamba hivi hapa nikiangalia picha hii kama inakuwa vile picha namba 3 Zari anashoboka.
Zari anashoboka.
Picha namba 8 Mondi anashoboka. Kwa hiyo maana yake alikuwa anaangalia akajua kwamba Zari amemzidi kete. Ameshoboka sana.
Anashoboka sana.
Da.
Kwa sababu kwamba guy, this is not co-parenting. Wanachofanya wanawake wa Diamond ni pure stupidity. Anasema kwamba mimi nina co-parent na ex wangu, husband wangu. Yani ni ex husband wake, au sio?
Yeah.
Anasema kwamba ila hadi leo, anasema hadi leo hii mimi sijui ndani kwake panafananaje. Anasema nikipelekaga watoto ni anatoka nje anawachukua, hata kwenye gari sishuki, na yeye akiwa drop hivyo hivyo.
Ananitumia message, nashuka chini, nabeba wanangu bomba. Anasema siku moja alisema yuko bafuni, niingie nao watoto ndani niwaache sebreni. We, mbona nilimsubiri akamaliza kuoga? Siingii kwake, niingie for what? Hawa wanawake wa Diamond yote bado anampenda, ndo maana wanajichoresha in the same kwamba in the name of co-parenting.
Parenting.
Unaona, anasema anyways, Diamond na Tanasha wanapendana, wanapendezeana sana. Anasema warudiane tu. Laugh out loudly. Anasema sio yule bibi kizee mwenzangu, alikuwa anaonekana kama shangazi yake. Anasema ila navyomjua Bitu Kinao huko aliko roho yake inamuuma kufa yani. Anasema harudi tena Dar es Salaam, haendi ng'o, sio kwa aibu hii jamani. Wenzie kwamba mwenzie anapitiwa petiwa in public, yeye hata hagi tu ilikuwa ni ngumu kupewa. Hey.
Mama mazito.
Anaendelea kusema kwamba alijua pale atakuwa anafikia yeye na wanaye tu. Yaani yule sijui lini atakuja kumjua Diamond vizuri.
Kwa mpaka sasa hivi hajamjua.
Hajamjua Diamond.
Ndio maana anapiga matukio.
Ndio maana anapiga matukio.
Jamani, wapi Team Zari? Maana dada wa taifa ameshaongea kwamba
Sasa unajua Team Zari aga mtukani Mange Kimambi kwenye akaunti yake.
Wanasubiri waona kwenye ngo yao na wenyewe wasema akija huku wao wanachukua kama alivyo, wanaenda kupost picha kula afu anza kumjadili, lakini hawamwezi. Kwa hiyo ukija kuangalia anasema kwamba Tanasha na Hamis na Zari the Boss na Zari the Boss wote kama wanazingua kumfuata Diamond, lakini mwisho wa siku tena anabaki anasema kwamba Tanasha bora Tanasha wanaendana na Mondi. Je, wewe mzee mwenzangu? Ah, jamani, kwa maana yake lengo kubwa ni kumkandia Zari the Boss.
Ya, ujumbe wote.
Ujumbe wote ni Zari the Boss, kukandiwa Zari the Boss. Si angalia mpaka wanapelekana mpilani, inaonekana kabisa wewe ndo ulikuwa unaonyesha shobo, yule mwingine alikuwa yuko busy sana ambaye ni Mondi. Ni hatari, mambo mazito sana. Kwa
Sema sisi tuendelee kusubiria kwa sababu naona hata Kalima Story pia anamshambulia kweli Zari.
Yeah, of course, yeah, wanamshambulia kwamba unajisikia vibaya.
Ujio huu wa Tanasha unaonekana ni kipigo kwa Zari.
Anaumia, anajisikia vibaya kwa sababu walituaminisha kwamba wao ndo wanapendwa, lakini kumbe hamna. Siri ya mtu bana ni huwezi kuijua, huwezi kujua ya moyoni. Munde alikuwa anafikiria nini? Unajua Mondi mpaka anaingia anatoka naye ndani. Unajua kama hiyo picha aliyopost, hiyo video aliyopost ya Mange Kimambi, wanatoka ndani mdogo mdogo, yani mtu na mtu wake, yani mtu na mpenzi wake ndani mdogo mdogo, afu kwa anachukuliwa video, maisha mengine yanaendelea.
Ndani.
Hatari sana ndugu yangu.
Da.
Kwa hiyo nakwambia, watu waliokuwa wanaongea Hamisa nani Tanasha aweza karudi, imekuwaje sasa ndugu zangu? Kwa hapo inakuwa ni changamoto sana.
Kwa natakiwa tuwe na akiba maneno.
Kabisa unakuwa unaongea, ukiongea unafikia sehemu unasema hapa mwisho. Mwisho kabisa, sitaki tena kuongeza kitu kingine.
Kweli.
Usije kumbuka bure.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.